Asante kwa kuchagua chombo hiki na kusikiliza The Storybook kutoka JBC. Mimi ni Skyboy PRG Nangu Chima. Unasikiliza The Storybook. Hii ni historia fupi ya maisha ya Gepa. Mnamo tarehe 7 Agosti mwaka 1997 katika hospitali ya Mnelo iliyopo Mnelo City, muda wa saa 2 za usiku siku ya Alhamisi, alizaliwa mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la Justin. Kabla ya kuzaliwa mtoto huyo, ikumbukwe mimba hiyo ilikuwa ni ya bahati mbaya, hivyo mama wa mtoto ilimlazimu aitoe kwa sababu haikuwa katika mipango. Alijitahidi sana kumeza kila namna ya dawa ili kuitoa mimba hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kumbe ilikuwa ni mipango ya Mungu aje kuishangaza dunia. Dada wa mama, yani mama mkubwa wa mtoto, akamwambia ndugu yake kwamba kama amejaribu kutumia kila namna ya dawa na imeshindikana kutoka, basi aachane nayo mpaka atakapozaliwa mtoto, yeye atamsaidia atakaposhindwa. Ndipo mimba ilipoachwa na mtoto kuzaliwa. Ilikuwa ni huzuni sana kumwona Justin akitabasamu huku hajui hili wala lile kwamba huenda asingezaliwa. Kutokana na ugumu wa maisha, alilelewa kiugumu mpaka alipofika miaka ya kuanzia shule. Alianza darasa la awali mnamo mwaka 2004 katika shule ya msingi Mnelo, na mwaka 2005 akaanza darasa la kwanza, na mwaka 2006 wazazi wake walihama na kuhamia kunako kijiji kiitwacho Farm 8 na kufanyiwa uhamisho akiwa darasa la pili. Darasani alikuwa na akili za kutosha, kwani kila testi walizofanya alikuwa anashika nafasi ya kwanza, huku hali ya umaskini ikiendelea kutanda, na alisoma hivyo hivyo mpaka alipofika darasa la saba. Katika vitu ambavyo Justin hawezi kuvisahau kamwe katika maisha yake ni lile tukio ambalo lilifanyika mwaka 2010 akiwa darasa la sita, pale walipofanya mtihani na kushika nafasi ya kwanza kwa kata mzima. Ikumbukwe Justin tangu tu alipojua kusoma alikuwa anapenda sana kuandika andika, akawa anapenda pia kuchora picha mbalimbali. Ilipofika mwaka 2012 Justin alijifunza kuchapa akiwa form 1 kidato cha kwanza. Alikuwa hataki kabisa kuandika nguo za wengine, alikuwa anachapa shati zake tu, lakini baadaye akaanza kuandika za wengine. Jina nalo likaanza kukua, hatimaye akaanza kuletewa jezi mbalimbali na ufundi ukakua, lakini kipato kikawa kidogo. Hivyo mwaka 2014 aliachana na kuchapa matisheti, akaenda kuchukua mafunzo ya fundi seremala huko na Mapuya. Alipohitimu alifanya kazi hiyo ya seremala takribani kwa miaka 4 na baadaye aliachana nayo na kurudi kwenye idea yake ya uchapaji wa matisheti, na mpaka sasa yuko vizuri. Mwite Gepa Mandova anasema yeye alijifunza seremala kwa ajili ya kipato, lakini kuchapa ndo idea iliyopo kichwani. Kwa hiyo ameamua kuifanya kazi inayoimba ndani ya mwili wake na pia anayoipenda siku zote. Mwite Gepa Mandova. Unaendelea kusikiliza The Storybook kutoka hapa jumba la burudani Chiganga. Mimi ni Skyboy. Ili kuzipata The Storybook kama hizi, wasiliana nami kupitia 0628405665 kwa uhondo zaidi.
Unasikiliza The Storybook.